Wakizungumza kwa masikitiko baada ya nyumba zao kubomolewa katika zoezi la kuwaondoa kwa nguvu lililofanywa na askari wa jeshi la polisi, mgambo pamoja na kundi kubwa la vijana ambao wanadaiwa kufadhiliwa kwa kupewa kiasi cha shilingi 50,000 na mwekezaji huyo. Baadhi ya wananchi wamelalamikia kuvamiwa na kubomolewa nyumba zao bila kupewa taarifa zozote, ambapo wamedai kuwa kesi ya msingi kuhusu mwekezaji huyo bado ipo Mahakama Kuu na bado hukumu haijatolewa, huku wakilalamikia kupata hasara na wengine kuibiwa fedha katika bomoa bomoa hiyo.
Mpaka sasa hivi tumevamiwa. Hivi unavyotuona tumevamiwa na Martin Ndabikunze Shem. Hatujapewa nakala ya aina yote wala taarifa na mkuu wa kituo wala nani. Walioshiriki ni mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji wa kijiji na kituo cha Mikese, mkuu wa kituo na kundi la Martin Shemi mwenyewe akishirikiana na vijana wa Kingolwira. Maana walikuwa wametutishia sururu na mapanga na bunduki wanazo.
Wakaingia ndani na kuchukua 300,000 zangu. Mpaka sasa hivi hapa sina hela. Naiomba serikali inipe msaada jinsi nilivyoathirika hapa.
Aidha, katika hatua nyingine, wakazi hao wamesema kuwa hadi hivi sasa watu watatu wamekamatwa kutokana na kugoma kuvunja nyumba zao na kuswekwa rumande, ambapo wamesema kuwa hawana msaada wowote waliopata kutoka serikalini, ambapo wameiomba serikali kuwasaidia ili wapate haki zao.